Naitwa Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema hivi, tuko na taarifa kuwa ya kwamba Rais William Ruto anaenda kukopa pesa billions of money pale IMF, ati anakopa hii pesa kwenda nayo Mount Kenya tarehe 24. Tuko na taarifa mpaka tarehe 24 Rais William Ruto atakuwa na rally Mount Kenya ya siku 5. Ati imagine anakopa IMF kwenda Mount Kenya ati kulaunch barabara. Tuko na taarifa mpaka barabara zenye anaenda kulaunch. Barabara ilishawekwa lami kitambo na Uhuru Kenyatta, ati anaenda kulaunch. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, Rais William Ruto akikuja huko tarehe 24, mjue Rigathi Gachagua alisema kucheka peke yake ni 1,000, kusmaili aone meno ni elfu ingine moja. Yes, kumaliza sauti kusema William Ruto tosha ni elfu ingine moja. Kuanza kutembea na yeye ni elfu ingine moja. Hizo ni 5,000 kwa mtu mmoja. Sisi watu wa Mount Kenya, asifikiria akikuja huko Mount Kenya na tarehe 24 anafikiria tutasahau Rigathi Gachagua, sasa akuwe yeye. Hakuna. Nataka kuambia rais, huwezi kopa pesa IMF at billions of money, unadanganya watu ati sababu ya mafuta. Wewe bwana, tafuta wajinga wengine ati anakopa pesa kukosho kupunguza bei ya mafuta. Hata Uhuru Kenyatta wakati mafuta ilipanda hakuenda kukopa pesa kuteremsha mafuta, aliweka walikuwa wapandishe mafuta, akaamua kufanya subsidy ya mafuta, mafuta ikapungua. Huyu jamaa mkora, mwanabiashara ambaye anapandisha, anajipandishia mafuta, anatupandishia mafuta na 30 na 40%, anakuja kutudanganya ati ametoa 10,000, 10 bob, kwa hivyo ametupandishia na 30 per liter. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, Rais William Ruto anakuja tarehe 24 na akikuja huko kula pesa, lakini ni one term. Hakuna barabara anakuja kulaunch. Nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kumbukeni alikuwa kule Kisii akapromise watu wa Kisii mpaka binguni, ati anaambia watu wa Kisii ati atawatengenezea uwanja ya ndege. Uwanja ya ndege, ati anatengeneza international airport, ati anatengeneza sijui stadium ya mpira, ati amewatengenezea mpaka anasema ati Wakisii wataenda mbinguni bila kukufa. Hey! Si tukashangaa, kwani mtu anaweza enda mbinguni bila kukufa? Ati mpaka anajua mahali Yesu Kristo anakaanga. Huyu mkora huyu. Sisi tunakujua wewe, hiyo mdomo yako tamu utaleta Mount Kenya. Sisi tunakujua wewe ni mkora, wewe ni mtu muongo. Wewe enda ukope pesa, lakini usikuje kuja nazo Mount Kenya tukule. Tukishakula tunakupeleka nyumbani. Alienda kule Kisii akatusi Fred Matiang'i. Yaani ati anataka kukuja tena Mount Kenya atusi Rigathi Gachagua. Nataka kukuambia Rais William Ruto, we respect you as the President of Republic of Kenya. But don't dare kutusi Rigathi Gachagua Mount Kenya. Haki ya Mungu na kupromise, haki ya Mungu utajua hujui. Wakati ulimtesa Gachagua, tulinyamaza kama watu wa Mount Kenya. Sisi kama Wakikuyu tulikunyamazia. Sasa saa hii nasikia unakopa pesa ndio kuja kutusi Gachagua kule. Kuanzia hapa hapa Githurai kwenda Kiambu, kwenda Murang'a, kwenda Nanyuki, kwenda Laikipia. Hiyo yote ni zone ya Rigathi wa Gachagua, na una ruhusa ya kumtusi. Ukitaka kutusi Gachagua, simama huko Rift Valley, tusi ye vile unataka. Tusi ye vile unataka kule Rift Valley, lakini kuanzia hapa Githurai ukijaribu kumutusi, sisi tunajua we ni rais na si ati ukiwa rais sasa we ni Mwenyezi Mungu ati tukuabudu ati ye Mwenyezi Mungu nisamee. Hakuna, si tunaogopa Mwenyezi Mungu ambaye alituumba na pia na uji moto tunaogopa.
Na pia sisi kama wananchi tunakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, commander in chief, lakini si ati tukuogope. Wewe huwezi kuja Mt.Kenya uanze kutusi Gachagua. Huyu Gachagua si ndiye alitengeneza serikali? Wakati alikuwa anatengeneza hii serikali, si ulikuwa unamuona yeye ni mtu mzuri? Ashakuletea kura, mnapanga, mnamfukuza, alafu kuja mtusi kama sisi tunaona. Wewe kuja Mt.Kenya, hatukatai. Wewe ni rais, unaweza tembea mahali unataka. Kuja Mangamanga, piga kelele yako, kuja upromise binguni vile utalaunch mabarabara, vile binguni inakaanga, hatuna shida. Lakini kitu kimoja tu, usimutusi Rigathi wa Gachagua. That is our man. Wewe enda ukope hiyo pesa ukuje kutudanganya. Sisi Wakikuyu tutakula pesa yako. Yes, we are Bantus. We will eat your money. Tukishakula wewe ni one term. Hata utupe milioni ngapi, kopa hiyo pesa IMF, kuja leta. Ati nasikia ati unataka kutengeneza barabara ya Murang'a na ishawekwa lami na Uhuru Kenyatta, tunataka kubomoa hiyo lami, uweke lami yako ya, yani hiyo uongo yako unataka kuweka uongo yako hapo, hatukatai. Wewe kuja sema uongo. Nimesikia pia pale Nanyuki unataka kukuja, tumeona umeshaleta matrakta hapo, ati kupiga kipindi, ile kipindi unapiganga ukitoka trakta iende. Kuja piga kipindi, ukimaliza toka uende. Lakini kitu tunakuheshimu rais, usimutusi Gachagua. Yes. Hiyo tu ndio mimi nakuambia. Kopa hiyo pesa unakopa. Na wananchi, wacha niwaambie, huyu sio rais. Huyu ni rais ambaye aliingia kwa mamlaka kufanya biashara yake. Imagine anakopa pesa IMF, sio maneno ya mafuta, ni kukuja kugawa wananchi ati ili arudi second term. Akopi pesa ya kufanya maendeleo katika Kenya hii, kutengeneza hali ya mafuta, kutengeneza maneno ya healthcare, kutengeneza maneno ya addition. Yeye anakopa pesa kukuja kufanyia siasa. Nataka kumwambia Rais William Ruto, wewe kopa pesa, kuja nayo, tukule hiyo pesa. Tukishakula tunakufukuza na 2027 kwa Mwenyezi Mungu, tukikutoa, kitu ya kwanza tunakuweka jela, tunakuweka jela. Hatutakukubalia tena kuendelea kuleta umaskini. Imagine is the first president kuona Wakenya ni maskini kabisa, Wakenya hawana kazi, Wakenya wanateseka. Mimi nataka kukuambia rais, mimi kama Dennis Wanjala na Rigathi wa Gachagua na Fred Okongo Matiang'i, George Natembeya, Edwin Sifuna na hao watu wengine, Kalonzo Musyoka, sisi tutakupeleka nyumbani na wewe ni one term. Asanteni sana.